What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, I am here in Kamkuywa. We have been building this house. Iliisha jana, mambo yake iliisha jana. Sasa inangojea mambo ya roofing. The house is now waiting roofing, and roofing will be coming in the next 2 weeks. I have told the client that inafaa ifanyiwe curing for the next 5 days. Itakuwa iko sawa sasa ya kuachiliwa, but for now it's under curing, bado curing inaendelea. The cost of that house up to that point, I will say it's 850,000 because of miscellaneous, but material cost and labor is at 775,000. I'll be giving you breakdown. I have added that miscellaneous, but material cost and labor inakuja 775,000. But now ikikuja mambo ya transport nini nini nini, I've added miscellaneous so that we say that our house is 850. So the house is here. I want to give you a tour and then I give you breakdown so that mtu aelewe why are we saying that with 850 we will build this house to completion. I'm sure, according to what I know about the client, it will be taking approximately 1.2. The reason being, our client here will be going with MRM, and MRM are expensive iron sheets. So hiyo ndio itafanya hiyo cost ifike huko 1.2. But as it stands, hii nyumba kufika hapa, let me give you a tour. Our house is amazing. We have a veranda here. You look at our foundation, we ensured that we raised this foundation. If someone is building with these stones, it's advisable that foundation yenu muhakikishe imeinuka, and that is why we built our house, tukainua foundation ikafika hiki kiwango. Mnaona, as you can see both sides, nyumba iko raised vizuri. Hata hapa client lazima atakuwa anajipanga tunaweka aje nini. Then we have, if our client, I understand he wants this closed, he wants a closed veranda. So hii pia tutakuwa tunaitengeneza in a way that ikuwe closed, but now that is during finishing. The reason why sijataka nifanye hivyo ni kupea hizi pillars hii support. Hii support inasaidianga sana na you will be seeing that. So our house is here. This is our veranda. It's spacious enough, as you can see. Then we have a sitting room here. The measurement of this sitting room is 18 feet by 18 feet. Iko hapa. Dirisha hapa iliekwa, lakini hii iliekwa ndogo, nitakuwa naipanua, inafaa ipanuke kidogo. That window lazima kakuwa good size. And then we have our main window here. Look at it. Very good. Mimi napenda dirisha ikiwa hivyo, because you see this house, if hiyo dirisha tuweke hapo, then itakuwa si mzuri. So this is our sitting room. Then we have a dining here. This is our dining. Hiyo dirisha pia itakuwa inasonga mpaka kwa level 2 hapa. Hawa ni kama hawakukumbuka mimi napenda uniformity. Ile dirisha ya huko na ya huku ya dining inafaa zikuwe same. And then we have a serving window here. That will be our kitchen. Maybe I should show you from inside, but this is how we have built it, as you can see. So this house, we did split using, the partitioning was done using bricks. This is our kitchen. Look at our kitchen. Very amazing, very encouraging. Client amepata a very nice kitchen here. Itakuwa spacious enough. And then we have rear porch. Hii ni porch ya nyuma, iko hapa pia, kako sawa kadogo kazuri. Finishing itakuwa inafanyika hapo. And then we come on this side, tuko na these other bedrooms. I'll be going to master. We have bedroom 1 here. This is our bedroom 1. It's also nice, it's good enough. As you can see, pia iko sawa, iko sambamba. And then we have a washroom here. This is our washroom. Hii washroom ya common washroom iko along this corridor. Hii corridor ni kubwa kidogo because we were also targeting at least our washroom ikuwe spacious. And then we have another bedroom here.
With nice windows. The windows are for lighting. Inakuwa mzuri ukiwa na dirisha, nyumba iko na dirisha hivyo. So our house is there, as you can see, tumejenga. The height is amazing. I always work on that. Lazima niende tu a good height. Then we have our master bedroom is here. This is our master bedroom. You look at it, it's also spacious enough, as you can see. Hii master dirisha iko chini, the reason being foundation iko raised sana, but client akiwa na issue pia tutamuongezea tu jiwe moja, but as it stands it's amazing. Then this washroom iko na hapa, hii inaitwa our master en suite. So hii ni choo yake pia iko hapo, as you can see it's amazing work, well done, kazi imefanyika vizuri. Na curing tu ndio nitaambia client ule mtu ako huku ndio lazima akuwe rada na yeye kila siku iwekwe maji nyumba yote, every day curing, curing for the next 5 days, 5 to 7 days, it will be good to go. So I know people are waiting, where is that quotation, or why are you saying which material have you used? By the way, this is not quotation. These are the materials that we have used to build this house up to this step. Hii ukiona hapa hizi karatasi zimewekwa hapo because nyumba iliisha jana na mvua ilikuwa inakuja. Mvua ikiwa inakuja ikipiga simiti yenye imejengwa immediately huwa inaleta issue. That is why tulifunikia hapo hivyo venye mnaona. So a big question is, which materials have you used to build that house? Unajua sasa hii sikupatii quotation ya 3 bedroom house. Hii inakupatia breakdown ya material imetumika kujenga hii nyumba. Now, cement. Number of bags is coming to 120 bags, which costed 102,000. And then sand, where we have 60 tons, 60,000. Ballast, 48 tons, 54,000. Machine cut stones, 1,500 stones. Yes, I had written 1,800. Na zingine ukiangalia pale utaona zimebaki. My target is tutazitumia kwa infills huko juu ikifika saa ya kuziba huko juu na pia kujenga hiyo veranda. That is why I had written 1800, but zile tumetumia kujenga hii nyumba kufikia hapa ni total ya 1500 stones, that's machine cut stones. And then partitioning, I wrote 5000, but we have used a total of 4000 for this partitioning. Zile zinabaki ziko na kazi kwa sababu roof ikishafanywa mawe itataka kujengwa pale nje na pia bricks zitahitajika tukifika finishing. Hizo bricks kama hizi zimebaki hapa, hizo ndio hiyo one extra thousand tutakuwa tunajengea kama hii pavement nini, kazi iko mingi ya hizo vitu. So mimi nilitaka client akiwa na spend transport, kwa hiyo ana spend mara moja, si ati tena atakuja kuanza kurudi huko. And then hardcore, you need 5 lorries. For me, I always raise my houses, so if it's me working for you, hiyo hardcore utajikaza kidogo, nyumba inuke. Nimeonyesha foundation, maybe also let me go on the back side ndio mpate tu kuelewa ama kuona venye mambo iko hapa. Acha nirudi. Look at our foundation. So if you raise your house this way, venye una raise space inabaki, hiyo space ndio tunafanya nini? Tunataka hardcore na murram. Na raise cost kidogo, but you get something good because these stones usipofanya hivi, foundation yako ikuwe raised hivi, then be sure na mambo ya mawe kukua na baridi na nyumba yako itashapakwa rangi, utaona inachimbuka chimbuka every time. Then we have hardcore 5 lorries, 40K. Then murram, we also need, we needed around, acha nirudi huku ndani kwanza. Haya, murram we had called for 36 tons, lakini tukapunguza. So hapa nilikuwa tu nimeandika 36 tons, but ilipunguzwa kidogo ikakuja around 21 tons kwa sababu ground ya our client si ati ilikuwa mbaya. Yeah. So next, DPM 4 rolls, 10,000. And termites 1 liter, hiyo 2500 inauzwanga hivyo. Hoop iron or wall pass, you need 10,000, 5 rolls, which will cost you around 10,000. Then foundation stones 2,000, 2,000 ndio erase nyumba yako hivyo. That is coming at 88,000. The cost, that is those people around here. Wewe kama mimi nimekuambia hii nyumba imechukua mawe ya foundation 2000, piga tu na cost ya hapo kwenu, mnanunua aje kufikia aje. Sasa for our client here nimepiga na hesabu ya hii mtaa ilikuwa inakuja na hiyo ilichukua total of 88,000. Sawa sawa, that's around 44 shillings per stone. And then stage 2, which is a ring beam. Hii ndio ring beam yetu, as you can see imefanywa sasa, hii inafanyiwa curing. Hii ndio ring beam. Ring beam ni hii lintel, ingine tunaitanga lintel. So ring beam we used 41 pieces, which is 41,000. The 8 we used 25 pieces, 17,500. Nails we used, we needed a total of 10 kgs, 4 inch and 8 kgs, 3 inch za kugonga mbao ya hizo lintel. And then tulitaka hizo poles pia for, we needed these poles, hizi zenye zinatusaidia kusupport 25 pieces, which costed our client, hiyo ni kitu 2500, si pesa mingi. And then hizo mbao 600 feet and 500 feet, costing 12,000 and 10,000 respectively. And then lime was also essential. Saa ya kuchora tunatumia lime. So the total cost of our material costed 625,960. Please take note. Take note. Hii ndio material imetumika kujenga hii nyumba nimewapatia tour, nikaonyesha this is the sitting room measuring 18 by 18 by 18 by 18. Then we have a dining here, also very spacious. Inapima kwanza, hii dining ni very spacious vizuri sana. It's measuring 16 by, this is 16 by 14. And then we have our kitchen here. It's also measuring this side it's 16, and then huku ni nini, this is 14 by 13 tukiwa tunapima. Let me give you the master bedroom so that also people get it. There was 14, and then on this side it's 18, lakini sasa hapa tulirudisha kidogo, so this is 14 by 13. And then we have washroom 7 by 7, as you can see. So our material cost is coming at 625,960,000. Now you add labor cost of doing that work. Normally, we always say that fundis are paid 30%, but it's not every case. People also need to understand that bargaining inakuaga. For example, since this ground was not in need, we took 25% of the material cost. So just to piga na wewe, 25% is coming at 156,490, lakini bado tukarudi chini kidogo ya hiyo. Client akalipa below ilikuwa 150,000. Sawa sawa, that is below 150,000 because tuliongea na kuanga mambo ya kuongea kidogo, lakini si ati ni below sana, ni around there. Sawa sawa. So our total cost, let's just say 150,000. So 625,960 plus 150,000, you find that our cost is coming to 775,960 kujenga nyumba yako ifike hiki kiwango. However, there are miscellaneous that mimi huwa napenda tu tuweke. Hiyo pesa ni client alikuwa nayo kwa mfuko. Remember, hii material ni client alikuwa ananunua, si mimi nilikuwa nanunua. Mimi hata nilikuwa Nairobi. I had just organized nyumba na peana instructions. Tunafanya hivi, this is what we are doing, this is what we are doing. Tukafika hapa, tukapima, tukajenga foundation. I gave you the video. Tukakuja tukafika hapa mahali nyumba iko leo. Sasa next tunaanza mambo ya roofing.
So 775,960. I advise that you have a budget of 850,000 so that 775, 960, so that you have over 70,000 as your miscellaneous. So my miscellaneous estimation, kama client alibaki na pesa iko kwa mfuko yake, kwa sababu yeye alinilipa tu labor, akaniambia Isaac amenilipa labor, na mimi nikamwambia nunua hizo vitu. So hata kama yeye alitumia 50 kwa miscellaneous, yeye ni nini yake, kwa sababu sasa yeye si hii nyumba ni yake, inamaanisha nini? Hiyo pesa imebaki kidogo, anaweza weka roof ianze. Anaweza weka kwa mpango ya roofing. But so far so good. We thank our client for the opportunity. It has been amazing working on this project, the cooperation. By the way, also working with someone, you get good results like this one kama kuna enough cooperation. Mna cooperate aje na client? Yeah, our client has been cooperative. Nikimwambia agreement was tukianza nyumba you give me deposit, tukifika walling you give, tukianza from tukishafanya slab unanipatia deposit, siku ya mwisho kama jana unanipatia deposit. Client amecooperate, ame adhere to that, na sisi pia tumemfanyia kazi. Ukiangalia hapa kila kitu imenyoroka, kila kitu iko kwa line. Ukiangalia hii lintel hakuna mahali utaona ati imejikunja, ati hapa imeenda hivi, hapana. Everything done well. We take this opportunity also just to say thank you to you, Madam Agi. Mungu akubariki sana. Mungu abariki familia yako. Everything that you do, Mungu akusimamie. Next, we'll be coming in with the roofing. I understand that we are going with the expensive iron sheets, so the cost of the house up to that stage is likely to be 1.2 M. Good people, up to there, I say thank you so much. And it's that amount because of the iron sheets that we are going with. Tukienda na hizo zingine ni 1 million na kakitu tu. Good people, up to there, I say thank you so much. Mungu awabariki. Mungu abariki familia zenu. Anyone planning to build a house, my number is always 0790932878. We can work together until you achieve your dream house. Thank you so much. God bless you. God bless your family.